Naweza sema kuwa na ujuzi mingi na pia kucheza na baadhi ya wachezaji wazuri duniani kwa maana English Premiership ni ligi kubwa zaidi, na pia nimefurahia kupata nafasi hii kuweza kucheza na wachezaji wakubwa.
Na hiyo bila shaka imebadilisha mchezo wako, naamini hivyo. Imeinua kiwango cha mchezo.
Nafikiria imeinua kiwango changu cha kucheza, na pia kila napocheza pia ndio nazidi kupata pia maarifa mingi na kuzidi kupata ujuzi pia bado mingi, maanake mpira pia lazima elimu unaipata kila unapocheza.
Na wewe unatokea katika familia ya wanasoka. Mzee baba yenu alikuwa mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya, na wewe hata kabla ya kuja hapa Ulaya, kaka yako mkubwa McDonald Mariga alikuwepo tayari hapa Ulaya akicheza. Nini umuhimu wa wewe kukulia katika familia ya wanasoka?
Nafikiria mpira imekuwa katika familia na ilikuwa ni kitu nzuri kuangalia pia mandugu zangu wakubwa walikuwa wanajitahidi na pia pale wamefika sasa, pia mimi nilikuwa naangalia, nasema pia mimi nataka niwe kama hao, pia nitie bidii, nao pia walikuwa wananipatia motisha. Sasa ndio maana nimekuwa na bahati nzuri sana kufika hapa, maanake pia bila hao kama wangeweza kuwa wazembe labda singelikuwa hapa.
Victor, mwishoni mwa wiki hii unarejea kucheza ligi kuu ya England, na hiyo ni baada ya marufuku ya mechi 5 kutokana na kadi 3 nyekundu katika msimu huu kama adhabu na klabu yako Southampton. Hali imekuwaje katika kipindi hiki ambacho umekuwa huchezi?
Nimekuwa napitia wakati mgumu, najua kama mchezaji kukosa mechi tano ni kitu kubwa sana, na nafikiria nimepitia wakati mgumu sasa na najua kitu ambacho nimepitia si kitu kizuri, so kwa hivyo sidhani kama nitakuja rudia hicho kisa, lakini unajua saa zingine mpira ni kitu saa zingine si kupenda kwa mtu. Unajua saa zingine wewe unataka kuenda kuchukua mpira, bahati mbaya unapiga ile mahesabu yako kidogo unakosea. Sasa ndio saa zingine unamguza mtu, lakini ile wakati nimepitia kosa mechi tano imekuwa ni wakati mgumu sana.
Kwa hivyo unaporejea unategemea utabadilisha namna yako ya uchezaji, labda watu wataona Victor Wanyama mwingine tofauti, mchezo tofauti kabisa kuliko mchezo waliozoea kuona.
Hapana, siwezi badilisha mchezo. Nafikiria nitaendelea tu kucheza vile mimi huwa nacheza, maanake hiyo ndio naweza sema njia yangu ya kucheza, lakini si ati nacheza kumuumiza mtu ama nacheza ile kupata makadi, hapana.
Sasa turejee nchini Kenya. Wewe ni nahodha wa timu ya taifa ya Harambee Stars, na sasa hivi kuna mabadiliko ya uongozi, kuna uongozi mpya wa chama cha soka nchini Kenya. Nini maoni yako kuhusu uongozi mpya? Kuna huyo rais mpya Nick Mwendwa.
Nafikiria tumepata pia kiongozi mzuri, kiongozi kijana sasa hivi, na natumai pia vile ameingia hapo mambo yote itabadilika, na pia tutaweza kupata hizo motisha kuinua nchi yetu juu kutokana na pia ranking yetu.
Ni kitu gani ambacho wewe ungetaka wakifanye au wasikifanye ili kuwe na mabadiliko, kuwe na utofauti kutokana na ule uongozi ambao ulikuwepo kabla?
Ningependa kuwaambia wazingatie sana vijana wanaokuja, waweze pia kukuza hiyo talanta ya vijana wadogo wanapitia katika hizo maanda maacademy. Alafu pia national team, timu ya taifa inafaa inapata pia mechi za kirafiki, na hapo ndio tumekuwa na shida kubwa, manake mechi za kirafiki unajua hapo ndio mnapata hiyo nafasi ya kujuana na wachezaji wengine, na mnakuwa na hiyo nini, mnajua hapo hiyo mtaenda kucheza kulingana na formation gani,